Swala la usalama katika jiji la Dar es Salaam sio swala la kulijadili. Tunapofika kwenye swala la usalama, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linakuwa si swala la kulijadili. Na katika muktadha huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mkakati wake maalum wa kuzuia vitendo vyote vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Kazi hii maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu ni mwendelezo wa kazi ambayo imekuwa ikifanyika, lakini zaidi tumeongeza nguvu kuanzia mwezi Aprili mwaka huu wa 2024. Na kazi tunayoifanya, kwa sababu tumejikita zaidi katika kuzuia, tunakuwa na malengo ya ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali, lakini taarifa hizo tunazichunguza na baadaye ndio tunawakamata wale watu wanaotuhumiwa. Katika mtiririko huo tumewakamata watu kadhaa ambao wanapanga njama zaidi za kuiba, kuvunja nyumba usiku na mchana pamoja na kuiba, wanaouza na kusafirisha dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tarehe 21 Mei tumekuwa tukichunguza jambo hili mwaka huu wa 2024. Jeshi hili la polisi lilikamata baadhi ya watuhumiwa eneo la Kipunguni B Ukonga, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Yahya Hassan au maarufu kwa jina la Cobra, akiwa na wenzake watatu, wakiwa kwanza wanatumia dawa za kulevya aina ya bangi, lakini pili wakiwa wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unauona mtiririko wa kwanza dawa za kulevya bangi, baada ya hapo kupanga nini cha kufanya. Umekuwa ukiona matukio ya kihalifu ya kikatili ambayo huwezi kufikiri kama ni binadamu. Kwa hiyo unaanza na dawa za kulevya, hapo unaenda kwenye hatua nyingine ya pili. Kundi hilo pia lilikutwa katika hatua hiyo wakiwa pia tayari wamekusanya pistol toy 7, lakini pia bunduki zinazofanana na AK47 toy 2, wakiwa na jambia toy mawili, shoka toy kama sehemu ya maandalizi ya kufanya vitendo vya kihalifu. Unaona mtiririko bangi, afu baadaye vifaa ambavyo ni toy ambavyo huwezi kuamini, baadaye wanaingia kwenye matukio. Matukio haya ni pamoja na matukio mengine ambayo tulikuwa tunayashuhudia, matukio ya kikatili, kwa mfano ya kubaka au kulawiti, ambapo vitu hivi nimevyovitaja vinavyoweza kuwa sehemu ya njama ya kufanya matukio haya makubwa. Jeshi la Polisi linaendelea kujikita zaidi katika mtizamo wa kuzuia vitendo vya kihalifu kuliko kusubiri matukio yatokee halafu ndio tuanze kukimbizana na matukio ambayo yanakuwa tayari yametokea. Jumla ya watuhumiwa wengine 13 ambao wamekuwa wakijihusisha na kusafirisha, kuuza na kutumia dawa za kulevya hizi ambazo ni bangi zaidi wamekamatwa, akiwemo mtu anaitwa Hamisi Seif mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Mbondole, na Bosco Bosco mkazi wa Kipunguni wilaya ya Ilala. Watuhumiwa hawa ambao nimewataja katika mtiririko huo wamekutwa wakiwa na puli 531 za bangi, kete 2639 na misokoto zaidi ya 158 ya bangi. Walikuwa tayari wakitumia na wakiwasafirisha zaidi kwa vijana wenzao ambao wamekuwa wakijihusisha na kuvuta bangi ambazo ni sehemu ya dawa za kulevya, na baada ya hapo ndipo wanapata ujasiri wa Kwenda kufanya matukio mengine makubwa, swala ambalo polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tumesema hatutoi fursa hata kidogo. Zimekamatwa pia pikipiki mbili ambazo baada ya kuwa wameandaa dawa hizo za kulevya katika mfumo huo wanatumia kusafirishia kwenye vijiwe mbalimbali au maskani ambazo zipo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa usalama barabarani, tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto kutofuata sheria za usalama barabarani. Katika eneo hili, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, pamoja na hatua ya awali ya kutoa elimu, sasa tunafikiri umefika wakati wa kuwashurutisha baadhi ya watu kuzifuata sheria za usalama barabarani. Na katika hatua hii, baadhi ya wanaokiuka sheria za usalama barabarani wakiwemo madereva wa vyombo hivi vya moto wamekamatwa, baadhi yao wakiwa ni walevi na wengine wakiendesha katika mwendo ambao ni hatarishi na kusababisha makosa makubwa ya usalama barabarani. Katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Mei mwaka huu wa 2024, jumla ya makosa 67 ya watumiaji waendesha pikipiki yalikamatwa, mengi yakihusishwa watu kuendesha vyombo hivi vya moto pikipiki bila kuwa na leseni, lakini pia kuzidisha abiria. Mtu anapanda pikipiki akiwa na abiria zaidi ya wanne, watatu mpaka watano, lakini pia wakiwepo wanaoendesha wakiwa wamelewa. Madereva 21 walevi katika kipindi hiki wamefikishwa mahakamani na wengine walitozwa faini za papo kwa hapo. Madereva wa magari 6 walikamatwa kwa makosa ya kuendesha wakiwa wamelewa, ambapo madereva wawili walifikishwa mahakamani na wengine walitozwa faini za papo kwa papo. Katika kipindi hicho hicho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika kusimamia mfumo wa haki jinai ilifanikiwa kufuatilia kesi ambazo zilifikishwa kwenye mahakama mbalimbali za hapa jijini Dar es Salaam, zikiwemo za Kisutu, Kinyerezi, lakini na Temeke, na kupata mafanikio kwa kutumia mifumo hii, ikiwa ni pamoja na watuhumiwa kadhaa kupatikana na hatia, akiwemo Agostino Daniel mwenye miaka 22, mkazi wa Vingunguti. Huyu alihukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kulawiti. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni pamoja na Conrad Nkulu miaka 43, mkazi wa Msongola, ambaye alipatikana na hatia ya kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka. Kwa hiyo kesi mbalimbali zinazofikishwa mahakamani zimekuwa zikipata mafanikio kwa kutumia hii mifumo ya haki jinai. Hawa nimewataja wakiwa na wenzao katika makundi hayo. Kwenye upande wa unyang'anyi wa kutumia silaha, mnakumbuka mwaka juzi na mwaka jana kulikuwa kuna makosa kadhaa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Washtakiwa watatu kwenye miezi ambayo nimeyataja ambao walifikishwa kwenye mahakama zetu za kisheria hapa nchini zikiwemo zile za Temeke pamoja na Kinyerezi, walipatikana na hatia ya kufungwa jela miaka 30, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Mikidadi Juma mwenye umri ya miaka 40 ambaye ni mkazi wa Mbagala. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa zilizo sahihi, na sisi tunawaahidi kuzifanyia kazi kwa usiri na kutotoa siri za taarifa zile, kuhakikisha kwamba kila wanaopanga njama za kufanya matukio ya kihalifu wanakamatwa kabla ya muda wa kufanya matukio hayo. Dar es Salaam bila uhalifu inawezekana. Tunatoa wito kwa wananchi wote Kujenga tabia ya kuchukia wahalifu na vitendo vya kihalifu, na washirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba haupatikani mwanya au fursa ya watu kufanya vitendo vya kihalifu.